Calm down mzazi.
Alifanya hivyo juu manake anajua mimi nimefika tu darasa la pili sijui kusoma.
Mzazi, usikuwe na shaka, ila atatujua mimi na wewe ni nani.
Mwalimu, mimi nimekasirika. Huyo kijana hata angekuwa hapa nimshike shike, nimtafune, nimkunje kunje.
Ungejuaje hata venye mimi na feel kwenye roho yangu?
Sister, mambo, uko poa?
Ah, poa sana. Ah, niko mzima. Mambo poa.
Mambo.
Habari yako?
Ah, salama sana.
Nzuri.
Mm. Ah, siku mingi umepotea.
Hey, niko umependeza.
Ah, asante nashukuru. Pia umependeza.
Asante.
Siku hizi habari zinaenea kuwa wewe unatembea na Elisha. Jichunge, la sivyo utalia. Manake siku hizi kumeenea magonjwa ya kila aina.
Hata mi nina akili timamu, siwezi nikatembea na hivi vichoto vya huku mtaani. Mi nawakula tu pesa, ama unasemaje rafiki yangu?
Si tunakula pesa hao wajinga hao.
Ah, lakini mjichunge.
Haya, sawa. Hatupelekani mahali na wao, tunakula tu pesa na kupoteza muda na wao.
Hmm.
Pesa tu ndo muhimu siku hizi.
Hawajielewi kitu.
Ah,
Naomi, hivyo ndio unakuja kuambia marafiki zako, si ndio? Baada ya kila kitu nimekufanyia, unaona ni vizuri sasa kunikula pesa, si ndio? Hivyo ndio unaona hapo ndio tumefikia. Eh? Sinaongea nawe, kwa nini unanyamaza?
Come on, babe. Huyu ni nani?
Mimi simjui.
Eti unamuita babe. Ni hivyo?
This is my lover.
Mlipendana tangu kuanzia lini? Kwa hivyo umekuwa ukinidanganya, si ndio?
Jui.
Man, ni nini? Acha na mpenzi wangu bana. Ni nini?
Eti mpenzi wako.
This is my lover.
Unaona Kenya amenifanyia hivi leo hii? Ndiye anakufanyia tu.
Amekufanyia nini?
Anakula pesa za watu na anawaacha. Unaona vile amenifanyia hivyo?
Huyu ni mpenzi wangu mimi. Tusichanganyane tafadhali.
Nakwambia wewe.
Wewe, wewe, mambo ya kijinga staki hapa.
Acha mpenzi wangu bana. Ni nini?
Kama si mwanadada hapa namheshimu.
Shut up.
Mpeleke huko, mpeleke, mtoke hapa na muende huko.
Babe, twende zetu.
Mambo ya kijinga mpeleke huko.
This is my lover, man.
Atakufanyia vile alinifanyia tu.
Heshima, heshima kitu cha bure, mnanisikia?
Huyu ni mpenzi wangu, usinipangie ala. Twende zetu.
Hivyo hivyo vile alinifanyia ndiye atakufanyia.
Huyu ni mpenzi wangu nawe, acha mambo yako.
Kumbafu wewe. Malaya wewe, ishia kabisa.
Wewe heshima.
Kama si huyu nimemheshimu hapa, wewe nitawamaliza nyinyi wawili. Najua mjui kwanza tupatane na nyinyi.
Watoto wa siku hizi. Acha tu.
Mambo? Ah, poa. Nakuona siku hizi biashara iko juu sana.
Ya, unapenda kula nini leo?
Mi nataka machungwa.
Machungwa ni 15 bob.
Nipe moja.
Alafu kuna maembe pia, kuna njugu, kuna tambi.
Ah, mi nataka tu chungwa peke yake. Otherwise unaendeleaje lakini? Ah, sawa.
Uko na cash ama unalipa na simu?
Ah, nitalipa na simu.
Tumia pochi.
Sawa.
Mambo madam. Poa. Niambie Francisca. Uko poa?
Niko poa.
Eh, naona mambo yanajipa siku hizi.
Haya, najipa sana.
Mpaka unanunua machungwa ba.
Mm.
Shilingi ngapi ngapi madam?
15 bob.
Oh, poa. Francisca.
Yes.
Kuna kitu nataka tuongee kidogo.
Kitu gani?
Kuko na huyu rafiki yako huyu anaitwa Naomi.
Mm.
Alafu na huyu rafiki yangu anaitwa Elisha.
Oh.
Mimi chenye najua Elisha Naomi ni demu wake.
Mhm.
Sasa juzi nikakuona sijui wewe alafu huyo Naomi na jamaa mwingine. Huyo jamaa ndo anaitwa nani?
Oh, Peter.
Peter.
Huyo Peter. Sasa nataka uniambie kuko, yani kunaendelea nini kati ya Naomi na Peter?
Kati ya ni Naomi na Peter ni wapenzi.
Penzi.
Wapenzi.
Alafu na rafiki yangu Elisha.
Elisha yeye ni just by the way.
Ai. Sasa itakuwaje hivyo? By the way kivipi na
Yaani Naomi anamkula pesa huo Elisha.
Alafu mwenye anakula mali
Ni Peter.
Na hiyo si ni mbaya kwa sababu rafiki yangu mimi namuonea huruma.
Mbona?
Si ni demu wake. Alafu yeye anamcheza mbona?
Si kwa sababu mimi maybe ampendi. Mimi naona tu ampendi huyo Elisha, anapenda Peter.
Sawa, lakini ngoja nitamwambia tu Elisha kuhusu hiyo nini, aachane naye labda.
Sawa. Niko napita zangu hivyo. Haya, bye.
Poa madam.
Ah, Elisha.
Oe.
Vipi?
Safi sana.
Inakuwaje?
Ah, mambo fresh kabisa.
Uko fiti?
Ketini, ketini basi.
Ah, mimi hadi siketi bana. Unaona siku hizi mchanga ya hapa. Ah, chafu vile. Kwa nini unakaa una huzuni huzuni hivi bana?
Ah, acha tu.
Huzunika kutoka huko tunamuona tu anahuzunika tu. Ni kama
Acha tu mazee.
Ah, jienjoy na maisha bana.
kuna ma stress zako.
Wakati bado unaona ni mzima mzima. Kula vizuri, cheka bana. Achana stress nyingi. Rada ni gani?
Cheki mazee, ni yule mimi hata niko na stress na yule dem mpaka ile dem mpaka ukasema vipi utamchunguza Naomi.
Yule nao
Naomi.
Nasikia wewe una nini una date naye pia.
Bado unamfikiria ule Naomi?
Kabisa bwana, nampenda sana kabisa yani.
Ah, bro.
Kabisa. Ai.
Ni mapenzi bro. Lakini bro, mimi niliamua kusare ule dem manze. Nilimpata na boy mwingine mahali.
Unampata boy mwingine?
Si ndio?
ala,
Ule nikiruka njia bro.
We, acha kuniogopea bana.
hujapata habari.
Usiriasi ama?
Hadi kidogo tunapigana nao majamaa. Niliwakuta hadi shangazi yake. Kama si yeye alikuja kutuharibisha hizo vita. Nilikuwa nimeamua kupiga huyo jamaa. Lakini ikawaje tu wakaenda. Mimi niliamua kuachana na yeye. Kama unataka kuendelea kuumia, mfuate, maana mimi nishamjua yule nikiruka njia tu.
Juzi tayari mazee mimi nilimpea nini do bana. Akasema mimi ananipenda sana, akampea mahaga makisi hapo. Kumbe alikuwa ananiogopea.
Ah, siku hizi kuna kupea madem pesa bana.
Ai, mapenzi bana, mapenzi yanauma kweli mazee.
Naam, ingia. Mwalimu kwa salama leo. Habari yako?
Nzuri mwalimu.
Kwema nyumbani?
Kabisa.
Kwema. Karibu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba.
Mwalimu mkuu, kama tulivyoongea wakati uliopita kuhusu masuala ya kijana alivyoniambia, ndo tumeweza kukuja leo tuhakikishe kama alichoniambia ni ukweli ama ni uongo.
Naam. Naam. Naam, Elisha.
Ndio mwalimu.
Ina maana siku hizi watumia mihadarati?
Hapana mwalimu, mimi niko tu sawa.
Kama uko sawa, kilichokutoa hapa kikakupeleka waambie mzazi wako shuleni twahitaji 1000 ya kununua vitabu kilikuwa nini? Hebu zungumza haraka.
Mwalimu, nilienda kwa mzazi kuomba pesa ili nipate pocket money.
Sema ukweli.
Ina maana mtoto wako ni mwongo huyu mzazi. Hebu ongea ukweli wewe kijana.
Sawa mwalimu, nitaongea ukweli mwalimu. Kwanza natanguliza samahani. Nilienda kwa mzazi wangu huyo hapa, lakini nilimdanganya tu.
Nikamwambia kuwa tuliagizwa vitabu na wewe mwalimu mkuu ili tukanunue red blood cell, lakini mimi nilidhani kuwa huyu hajui, unaona. Lakini kusema kweli ile pesa nilikuwa si mambo ya red blood cell, vitabu vya red blood cell, nilikuwa nataka nikampea mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Ndiyo, kwa sababu huyo mpenzi wangu alisema mpaka nimpe 1000 ndo.
Funga mdomo mpuzi wewe.
Mwalimu mkuu, nisaidie fimbo.
Huyu mtoto ni mpuzi sana.
Nipe fimbo nimnyoroshe.
Nisamehe, naomba msamaha.
Shika hapo. Shika.
Amka ushike pale. Mzazi ukimaliza.
Alaikum hubatina nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yanauta.
Ainame shike kitu. Ainame shike kitu.
Shika hapa, shika hapa kijana, shika hapa, shika hapa. Shika hapa.
Oh, maumivu ya penzi yana
Shika hapo. Kijana shika hapo, unataka kupigana na mimi? Unataka kupigana na mimi?
maumivu ya penzi yana utamu.
Mpuzi kabisa.
Ana akili huyu mtoto, unapelekea demu pesa.
Sameheni, sameheni mwalimu.
Pesa yangu ya makao unapelekea mwanamke.
Hapana,
Huyo wewe una adabu wewe mtoto wewe.
naomba msamaha. Mapenzi tu yanifanya hivi, naomba msamehe, sitarudia tena. Mzazi wangu nilikudanganya tu.
Piga magoti, piga magoti, piga magoti.
Sawa.
Ukitoka hapa nataka utafute hiyo 1000 upe mzazi wako. Sijui utafanya wapi kazi kijana. Umenisikia? Sijui utafanya wapi kazi.
Sawa mwalimu. Sawa mwalimu mkuu.
Mzazi akupe zile pesa.
Nitahakikisha wiki itaisha hata nipe hizo pesa mwalimu.
Toka nje. Toka. Enda kabisa. Toka nje. Toka, toka nje. Toka nje kijana.
Nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yanaota.
Puzi.
Leo kazi mimi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasa. Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja wananichinja. Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo, nilipovuliwa jikoni naungua. Mera dil jibara ya ahlul mahaba, mwanzoni alisema mi mlango hiba.
I love you, I love, I love you, I love, I love you. Mama we, umeona nayopitia, nayopitia, hayapaswi hata kukwambia. Mama we, umeyaona haya, umeyaona haya. Ah, uliniona nyumbu, nizubaisha kwenye mapenzi, moyo unapomkobamu nateseka, machozi ya damu yanatiririka, haziyaoni nayaona ya machoni.
Peter. Naomi. Kuna nifanya Peter. Kuna nifanyia hivi lakini. Eh? Ai. Wewe sio kunifanyia hivi mtu wangu. Wewe sio kunifanyia hivi mtu wangu. Kumbuka ni kama ndugu yangu bana. Naomi. Eh? Umeniumiza kwa kweli. Umeniumiza. Umeniumiza lakini. Ai. Na kutuma pesa mtu wangu kwa Naomi. Kumbe ni mpenzi wako. Kumbe ni mpenzi wako Peter. Eh?
Wacha kumwongelea mpenzi wangu vibaya. Siku ile nilikudanganya nikikwambia kuwa anasoma Nakuru. Huyu ndo nilikuwa namaanisha.
Naomi.
Kumbuka uli ai sasa unanikosea Naomi. Unakumbuka nakupenda.
Kuna nini hapa? Kwa nini mnashikana shikana kimapenzi? Kazi yenu ni kushikana shikana tu hapa, si ndio? Nini inaendelea hapa? Alafu Elisha, kwa nini unalia?
Mapenzi yani Peter amenikosea sana.
Sana kutoka juzi sikuoni.
Na
Tena niliwaambia mapenzi hayalazimishwi.
maumivu ya penzi hayana.
Alafu mkaniona Elisha, pole.
Leo kazini sina na mapenzi hakuna, lanidondoka
Achana na hawa, hawa ni wale tu wale wale.
Amenikosea sana. Peter amenikosea kabisa
chozi
Kumbe
Peter.
yanatabasamu.
mlinipuuza.
Nikiruka njia yule, wachana naye, usilie kwa mapenzi bwana.
Maskini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko,
Wachia, mwachie aende. Utaona atafika wapi.
Okay,
Mwache angalie.
leo mgeni
sawa sawa.
Alinifanyia hivyo hivyo pia.
kaja wananicheza.
Sawa, mimi nimeshakubali. Nimejifunza kuwa heri kupendwa na mtu
Mimi samaki mvuvi
Pia kula ina
unayempenda kabisa.
alinitega kwa chambo,
shaku.
Peter na Naomi, Mungu ambariki sana.
nilipovuliwa jikoni naungua. Mera dil dibara ya baba, mwanzoni alisema mi mlango baba, hivi ni nani tena mwenye jicho la usta? Nikikumbuka ya zamani nalia nacheka. Oh, maumivu ya penzi yana